Karibu ndugu mtazamaji, mimi naitwa Francis Tryphon Mkuti, mwandishi wa kitabu cha Moto wa Chinalyulo. Hiki hapa kitabu hiki kimezinduliwa tarehe 22 mwezi wa 12 2020. Kimezinduliwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Gelasius Gaspar Byakanwa kwa hisani ya watu wa TCCIA mkoa wa Mtwara wakiongozwa na Mzee Saidi Swalaa. Kwa nafasi hii napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha zoezi hili kupita salama na kwamba watu wote waweze kupata kitabu hiki kwa ajili ya kupata uhondo wa mila na desturi za Wamakonde zilizoandikwa mwanzo wa kitabu, lakini pamoja na misemo ile 219. Wazo kuu la leo, ndugu mtazamaji, ni kukuwezesha wewe kuweza kutambua namna ya kutamka maneno yaliyotafsiriwa kwenye kitabu hiki cha Moto wa Chinalyulo, ili uweze kutamka vizuri yale maneno ya Kimakonde yaliyotengenezwa kwenye misemo ile. Namna ya kutamka, tutaanza kupitia msemo mmoja hadi mwingine kwa siku tofauti tofauti, ili kukuwezesha wewe ndugu mtazamaji na wewe uliona thamani ya kununua kitabu hiki kuweza kukisoma vizuri na kupitia hiyo misemo bila wasiwasi wowote wakati unatamka maneno ya Kimakonde vilivyo kabisa. Basi leo ngoja tuanze na msemo wa kwanza wa Kimakonde ambao uliopo kwenye kitabu hiki. Unachotakiwa wewe ukinunue, usikose hiki kitabu kwa sababu kina mambo mengi yanayosaidia mkoa wa Mtwara, nchi ya Tanzania, bara la Afrika na duniani kote kwa ujumla, tukitunza amali za Wamakonde. Leo tunaanza na msemo wetu mmoja ulio kwenye sehemu ya A, herufi A, kwa sababu misemo yetu tumeipanga kwa mpangilio wa kialfabeti mpaka mwisho. Sasa msemo wa kwanza kwenye kitabu hiki cha Moto wa Chinalyulo unasema, adobile akalya vinoa, alya vinoa ndoba dahu. Maana ya maneno, adobile, mtu mwenye njaa; akalya, hali; vinoa, vyakula vitamu. Ndoba dahu ni mtu ambaye ana njaa ya kawaida, si muhitaji sana. Maana ya jumla ya msemo huu ni kwamba mtu mwenye njaa hachagui chakula. Anayechagua chakula ni mtu ambaye hana njaa. Matumizi. Wamakonde wameweka msemo huu wakionyesha kwamba mtu yeyote anayefanya kazi kwa bidii, anayetafuta maisha yake, anayetafuta maisha kwa ajili ya familia, yeye huwa hachagui chakula. Kwa hiyo ataanza kwanza kujituma kufanya kazi kwa bidii. Akifika mazingira mazuri ya maisha yake, ndipo ataweza kuchagua chakula, kwamba ana fedha za ziada, anaweza kanunua chakula cha ziada ambacho katika maisha ya kawaida si lazima sana. Kwa hiyo Wamakonde wanapenda kuwahimiza watu wasipende kupumzika kabla ya kufanya kazi, wasipende kula vitu vya starehe kabla ya kufanya kazi, lakini pia wasitangulize starehe mbele kabla ya kutimiza yale malengo ya msingi kwenye maisha. Kwa hiyo napenda kuwahimiza watu wote duniani, Afrika na Tanzania pamoja na Mtwara kwa ujumla, kwamba ili uweze kufanikisha, fanya kazi kwanza kwa bidii na usipende kutanguliza kufanya kazi kidogo unaenda kutumia sana. Unatakiwa utumie kidogo, uzalishe sana, baadaye unaweza kupata nafasi ya kununua vitu vya ziada. Kwa hiyo Wamakonde wanatumia msemo huu kwa ajili ya kuwaonya watu wanaopenda kutanguliza starehe kabla ya kufanya kazi, waachane na tabia hiyo ili wafanye kazi kwanza kwa bidii. Wakishazalisha vitu halali, ndipo wanaweza kutumia kwa vitu vya ziada. Ndio maana Wamakonde wanasema, adobile akalya vinoa, alya vinoa ndoba dahu. Asante sana ndugu mtazamaji, nakukaribisha kwa awamu ya pili, sehemu nyingine, lakini ili uweze kwenda vizuri na sisi, uweze kusoma, kununua hiki kitabu na kujisomea. Hutapata shida ya kutamka kwa sababu tutakuwa tunaenda mara kwa mara kwa utaratibu huu wa kukumbushana namna ya kutamka yale maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu chetu cha Moto wa Chinalyulo. Karibu sana, asanteni sana.